Ambao na ili naomba tusikilizane kidogo, kelele hizi zipungue. Wale mnaongea ongea tafadhali. Wale wabunge ambao mnafuatia vyombo vya habari mtakuwa mliona kwenye mitandao Mheshimiwa Lema jana akimshambulia spika, na nitajitahidi kuongea kwa upole sana sana kama ifuatavyo. Kwanza, amemshutumu spika kwa sababu gani Kubenea aliitwa katika kamati ya ulinzi ya bunge, na hisi ni kwa sababu hayuko pamoja nasi, ni mmoja wa wabunge, sipendi kumuita mtoro, lakini hajakuwepo pamoja nasi, kwa hiyo baadhi ya mambo yamempita kidogo, ndio maana akawa anasema maneno anayoyasema. Ni kwamba ninyi bunge mliamua hapa kwamba mambo haya yanayohusiana na usalama yaende kwenye kamati ya ulinzi inayoongozwa na Mheshimiwa Adadi Rajabu, wajumbe wake kina Pareso na wengine wako hapa. Ninyi ndio mliamua wabunge, baada ya Mheshimiwa mbunge wa Nzega mjini kutoa ushauri huo. Kwa hiyo mambo haya yameenda huko. Hayo aliyosema Kubenea yanaweza kaisaidia hiyo kamati katika kazi zake. Kwa hiyo kupelekwa Kubenea kwenye kamati ile, hapelekwi kama mtuhumiwa wa kitu chochote, anapelekwa ili hayo anayosema sema huko mabarabarani hayo, baada ya kuyasema mabarabarani kama mbunge, ayaseme kwa wenzake, ili kamati hiyo inapokuja hapa kesho Ijumaa kuleta ripoti ambayo ninyi mliiomba, na hayo nayo yawe ni sehemu ya ripoti. Hasa unachozoza huko Nairobi kitu gani? Hata wewe hayo ulionayo, tuna kamati hapa. Leta hayo mambo yako, iwe kwa WhatsApp, iwe sijui kwa Facebook, iwe kwa Twitter, iwe kwa utaratibu wowote ule. Hata mwenyewe uje physically. Kumbe unayajua vizuri zaidi. Kwani mnasubiri mpaka mwito na spika? Na kamati tumeunda? Si uje tu. Kwa hiyo upotoshaji wa namna hii si jambo jema. Na nitoe wito kwa mwingine yeyote mwenye habari zozote za mambo haya, kamati hiyo inafanya kazi ya kufuatilia. Badala ya kupotosha wananchi, nenda kule kajieleze ili mambo yako yaweze kushughulikiwa. Na mimi sijui kinachoendelea huko, sote tutasikia kesho watakachotuambia wenzetu. Pili, anasema jambo lile lilipotokea la Mheshimiwa Lissu siku ile kushambuliwa, shughuli za bunge zingesimama. Kwanza niseme kwamba si vizuri sana tunapokuwa na mbunge mwenzetu Mheshimiwa Lissu katika hali aliyonayo, halafu mwingine ana take advantage na kuanza kushutumu watu wengine na kujiweka yeye kama ndio mpendwa sana, ila wengine kama ndio mashetani fulani. Si vizuri. Kwa mtu mstaarabu ufanye hivyo. Bunge lingesimama kwa kanuni ipi? Mheshimiwa Sempo, mbona mkutoa hoja kwamba bunge lisimame? Mnafikiri spika ana mamlaka ya kusimamisha bunge tu? Kanuni zetu zinasema mbunge akifariki ndio bunge linasimama tena kwa siku moja. Kwa hiyo kama tunaona kwamba kuna umuhimu kwa siku zijazo kanuni zetu zikateka account into mabadiliko ya aina hii, tubadilishe tu kanuni. Spika hawezi kuwa kikwazo, wala sio siku moja, inaweza kusimama hata mwezi, hata wiki mbili, vyovyote mtakavyoona inafaa. Lakini msimlaumu spika. Kwa mwananchi wa kawaida anachukulia, anaona kabisa kwamba la, kumbe huyu spika hakufanya hivi, huyu mtu mbaya sana, wakati kumbe wewe ni mbunge unajua hivi vitu vilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, yani kwa kweli tunaokufahamu hatushangai sana kwamba Kubenea alipelekwa polisi kwa sababu ya mapenzi na nini, hilo wala sitaki kulisemea, kwa sababu mtu mwenye heshima, mimi simjui vizuri Kubenea kama ana familia na hisi ana familia, na huyo mbunge anayetajwa huyo Juliana Shonza, ambaye katika maisha yangu mimi nimewahi kumuona mara mbili tu. Nimewahi kumuona siku namwapisha na nimewahi kumuona siku amekuja ofisini kwangu akilia kwamba amepigwa. Sijawahi kumuona tena, hata hapo bungeni sijui hata nakaa wapi. Ndiyo sijui. Kwa jina la Mungu sifahamu. Kwa sababu sijawahi kumpa hata swali la nyongeza wala nini, sijui hata napokaa.
Kwa hiyo haya mengine wanayosema sema wao wanajua wao wenyewe. Na kama unawaheshimu watu, huwezi kutamka hayo mambo. Wao wana familia zao. Unatengeneza crisis ambazo hazina sababu. Mwingine anaweza kaa na mchumba wake, unatamka maneno kama hayo, unatengeneza nini? Spika akiletewa jambo la maadili, ana kamati ya maadili, unapeleka kwenye maadili. Spika akiletewa jambo la jinai, wewe umempiga mtu, umefanya hivi, spika hawezi kushughulika hilo. Hilo ni la polisi. Huo ndio utaratibu. Hakuna utaratibu mwingine. Vinginevyo mniambie kanuni zetu wapi zinasema spika shughulika na jinai, nitashughulika nazo.